Mpendwa mtazamaji wa televisheni yetu ya Tumaini, karibu katika kipindi chetu cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki, na kama kawaida ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Padre Clement Kihio, katibu mtendaji kutoka idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kabla ya kuendelea na kipindi chetu, tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho wako Mtakatifu, tunakuomba utuongoze na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Mtazamaji mpendwa, karibu sana. Tuendelee na uchambuzi wetu wa mada mbalimbali za liturujia, na leo ninakuletea mada mpya kabisa ambayo ni mwaka wa liturujia. Tutaanza mfululizo leo ikiwa ni sehemu ya kwanza. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka tutakapofika mwishoni wa mada hii ya mwaka wa liturujia. Kila mara tunajiuliza, hivi mwaka wa liturujia ni nini? Mbona tunaona vipindi mbalimbali, mara tunaona kuna Kwaresma, kuna Majilio, kuna kipindi cha kawaida na vipindi mbalimbali watakatifu humo katikati. Huo wote unaitwa ni mwaka wa liturujia. Na vipindi vyetu vilivyopita tuliona kuna mwaka A, mwaka B, mwaka C. Lakini basi sasa hivi tunataka tuingie kwa undani tuone mwaka wa liturujia. Tunamaliza mwaka wa liturujia wa 2024 na ikifika mwezi Novemba tutaanza mwaka mpya wa liturujia wa 2025. Na mwaka huo utakaoanza 25 utakuwa na jambo zuri kabisa, jambo zito linaloitwa Jubilei ya Kanisa au mwaka mtakatifu. Kama tunavyofahamu, kila baada ya miaka 25 tunasherehekea jubilei. Kama ni miaka 25 inakuwa jubilei ya fedha, baadaye inakuja miaka 50, miaka 75, miaka 100. Kwa hiyo kila miaka 25. Na mwaka 2000 wale ambao ni wakubwa wanakumbuka tulifanya jubilei kuu ya Ukristo duniani miaka 2000. Na sasa mwaka unaokuja, mwaka 2025, baada ya miaka 25 tunafanya jubilei nyingine ya miaka 25. Kwa hiyo ni miaka 2025. Kwa tutafanya jubilei ya mwaka mtakatifu ambapo Baba Mtakatifu ameshaizindua kule Roma na tumeshaandaa tayari machapisho yanayoelezea huo mwaka mtakatifu, unaitwa Jubilei ya mwaka mtakatifu. Nyaraka hizi zinatoka katika Dikasterio ya Uinjilishaji, imekuja kwa lugha ya Kiingereza, Kilatini na vinginevyo. Sisi idara ya liturujia tumeandaa utaratibu wa ibada hiyo katika lugha yetu ya Kiswahili. Kwa hiyo kitabu chetu hiki kinapatikana katika Baraza la Maaskofu, kina mwongozo wote wa jinsi maadhimisho hayo ya mwaka mtakatifu wa 2025 yatakavyoadhimishwa. Na ujumbe ule mahususi wa Baba Mtakatifu umetolewa kwa lugha ya Kilatini, Peregrinantes in Spem. Peregrinantes in Spem, maana yake mahujaji katika matumaini. Kwa hiyo tunapoanza mwaka mpya huo wa liturujia, tunatembea katika matumaini tukiongozwa na huo ujumbe wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ni mwaliko wangu kwa kanisa la Tanzania kwamba mwongozo huu uko tayari, mababa askofu wameshaupokea. Tunaomba waandalizi wote wa liturujia waweze kuupokea ili kuwaandaa waamini wote wawe mahujaji katika matumaini. Huo ni ulikuwa ni utangulizi tu tunapoanza kipindi chetu hiki kipya cha mwaka wa liturujia. Sasa tujiulize, hivi mwaka wa liturujia ni kitu gani?
Katika mwaka wa liturujia lazima tufahamu kwamba tunaadhimisha mafumbo makuu mawili. Fumbo la kwanza ni fumbo la uumbaji. Tunamwadhimisha Mungu aliyeumba. Tangu mwanzo ameumba mbingu na dunia na kila kitu na vyote vilivyomo. Lakini vile vile tunaadhimisha fumbo la ukombozi. Tunapomwomba Mungu atukomboe, basi ni fumbo la ukombozi. Tunapoomba Mungu atujalie afya njema, atujalie kila kitu, kumbe ni mwendelezo wa uumbaji, kwa sababu kila nasema vyote vitaumbwa upya. Kwa hiyo ni fumbo hilo la uumbaji. Tunaadhimisha kazi za Mungu, tunasema Opus Dei, maana yake kazi ya Mungu au kazi za Mungu. Sasa tunaposema mwaka, wazo linalokuja mara moja ni ile kuanzia Januari mpaka Desemba. Maana yake tunaona kuna wakati hapo katikati. Kwa hiyo tunapoongelea mwaka wa liturujia, ni vizuri vile vile tuongelee juu ya wakati au muda. Wakati au muda. Maana yake wakati kuanzia Januari hadi Disemba, au muda kuanzia Januari hadi Disemba. Na kwa nini tuadhimishe hii liturujia yetu katika huu mwaka mzima wa liturujia? Ni kwa sababu hili fumbo la uumbaji na ukombozi hatuwezi kulielewa mara moja. Tunahitaji muda wa kutosha kutafakari. Tutatafakari kuzaliwa, kufufuka, tutatafakari na watakatifu. Kwa hiyo ndio maana tunaliadhimisha katika kipindi kizima cha mwaka mmoja. Ni vizuri sasa tuangalie wakati au muda katika uzoefu wa kibinadamu. Huu wakati au muda tunaufahamuje? Unafahamuje kwamba huu ni wakati au huu ni muda? Tunasema muda tunaweza tukauelezea au kuufahamu katika mstari mnyofu. Tunasema wakati ni mstari mnyofu, maana yake kuanzia mwanzo na kuendelea, unaenda tu hivyo mpaka kusikojulikana, maana yake utanyoka mpaka huko kusikojulikana. Wakati mnyofu. Lakini vile vile wakati ni mzunguko. Ni mzunguko. Tunaanza Januari hadi Disemba, tunaanza tena Januari hadi Disemba. Kwa hiyo unaona ni mzunguko. Tunarudia rudia Januari mwaka jana, Januari mwaka kesho, Januari mwaka kesho kutwa. Kwa hiyo tunakuja Januari inajirudia mara kwa mara. Hata masaa yetu tunaanza asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo unaona kwamba muda ni mzunguko. Kwa hiyo wakati ni mzunguko, wakati muda ni mzunguko. Lakini vile vile tunaweza kuangalia muda katika vipengele mbalimbali, vipengele kulingana na wakati wenyewe. Kuna wakati wa kiulimwengu. Kwa kitaalamu tunasema cosmic, cosmos ni ulimwengu huu. Tunaweza kuhesabu namna hiyo. Maana yake tunaposema masaa 24 tunaangalia ulimwengu unavyozunguka katika masaa 24. Kwa hiyo tutahesabu asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, mchana, jioni. Kwa hiyo hapo ni masaa 24. Vile vile hata majina mbalimbali ya kiangazi, majira ya baridi ni kutokana na ulimwengu huu, dunia inavyozunguka. Kwa hiyo tunaweza tukahesabu katika namna hiyo. Lakini vile vile wakati au muda tunaweza kutazama katika mtazamo wa kihistoria. Mtazamo wa kihistoria. Kwa hiyo tunasema wakati ni fumbo kwa sababu historia ni katika historia tunaweza kusema huu ni wakati wa neema, huu ni wakati wa maafa, huu ni wakati wa jando, huu ni wakati wa kutoa sadaka, huu ni wakati wa nini. Kwa hiyo ni katika historia. Na imani yetu imeletwa katika historia. Ndio maana historia tunaita kwamba vile vile ni wakati. Ni wakati. Vile vile wakati tunaweza kutazama katika mtazamo wa kiutakatifu. Tunasema hili ni saa takatifu. Hiki ni kipindi kitakatifu. Tunasema hiki ni kipindi kitakatifu cha Kwaresma, kipindi cha mfungo. Hiki ni kipindi kitakatifu cha kuzaliwa Bwana. Hiki ni kipindi kitakatifu cha kitu fulani na kitu fulani. Kwa hiyo tunaweza kuangalia katika mtazamo sasa wa kiimani, mtazamo wa kidini, si kwa sisi Wakristo tu, hata ambao sio Wakristo Wanautazama muda katika huo mtazamo wa kiutakatifu au mtazamo wa kiimani. Vile vile kila jamii ina mtazamo wake wa kuangalia muda. Mzungu ana utaratibu wake wa kuangalia muda. Ukifika kwa Wahindi wana utaratibu wao wanavyofahamu muda, lakini hata sisi wa Afrika tuna utaratibu wetu wa kuangalia muda. Je, kwa Mwafrika hivi muda ni kitu gani? Tunaangaliaje muda? Tusiangalie saa za siku hizi, yani kabla hakupakuwa na saa. Hivi Mwafrika alikuwa anahesabuje muda wake? Alikuwa anasemaje huu ni muda kadhaa? Hasemi sasa hivi ni saa 12, ni saa 3, saa 4. Mambo ya saa ilikuja baadaye baadaye tu, tena inawezekana hata baada ya ukoloni ndio, au wakati wa ukoloni au wakati wageni walipoingia katika nchi zetu, ndipo tukasema tukaanza kuhesabu saa hizi tunazosema saa 2, saa 3, saa 4. Mwanzo wa hapo tulikuwa tuna uhesabuje muda. Lakini tunapoangalia Waafrika kama Waafrika nao ni bara kubwa. Kuna Wabantu, kuna wenzetu huko Afrika ya Kaskazini, kuna nini. Labda sisi kwa sababu tuko Afrika Mashariki, ukanda wa kusini mwa Sahara, tunaweza tukaangalia muda katika mtazamo wa Kibantu. Sasa Mbantu ana utazamaje muda? Kwanza, muda wa Wabantu hauko katika mahesabu wa sekunde hizi kwamba okay, sekunde moja, masaa mawili, masaa matatu, masaa manne. Hapana, Wabantu hawana masaa. Ndio maana anasema saa nyingine mtu anasema muda wa kibongo, akiambiwa saa 2, ye haji saa 2 kwa sababu ana muda wake huko kichwani. Sasa sisi wa Afrika tunaangaliaje muda? Muda wa Kiafrika kama nilivyosema sio wa mahesabu. Muda wa Kiafrika ni wa matukio, kwamba jua limechomoza, kwa hiyo ni wakati wa jua kuchomoza. Ni jua linamulika utosini, unasema ni wakati jua la kufunika utosini. Ni wakati wa jioni, giza linaingia, tunasema huu ni wakati wa jioni. Kwa hiyo hatuna utaratibu wa saa, lakini matukio, kila tukio aidha ni la asili au la kawaida. Lakini vile vile kuna muda wa mvua. So huu ni muda wa mvua, muda wa kiangazi, muda wa masika, muda, unaona ni matukio. Kwa hiyo Afrika tunaangalia katika matukio. Muda wetu sisi sio mstari mnyofu, ni muda wetu ni wa mzunguko vile vile, kwa sababu kama tunahesabu asubuhi, mchana, jioni, tena asubuhi, mchana, jioni, kwa hiyo matukio yetu yako katika mzunguko. Na kama ni wakati wa tohara, tunasema tohara ya mwaka jana, tohara mwaka kesho, tohara mwaka juzi. Kwa hiyo tunaona maisha ni kama ni mzunguko. Kwa hiyo na Waafrika maisha yetu yako katika huu mzunguko na katika matukio. Na hata wazee wetu ukimuuliza umezaliwa lini, atakwambia kipindi fulani wa ile njaa kali ile ndio nilizaliwa. Mnaanza kupiga mahesabu sasa, njaa kali ilikuwa labda kipindi gani? Kwa hiyo matukio, au kipindi fulani mfalme fulani alipokuwa hai. Hata Biblia ina mtazamo huo. Nasema kipindi cha Kaisari alipokuwa anatawala Augustino ndipo akazaliwa Yesu. Kipindi Herode alipokuwa nini na nini vikawa hivi. Kwa hiyo huo matukio na mzunguko. Kwa hiyo tunayo mambo ya alfajiri, mchana, jioni. Na hata kuhesabu kwetu masaa tunahesabu kwa hiyo matukio, lakini vile vile hata ndege au wanyama wanatuelekeza kwamba aidha sasa hivi ni wakati gani. Kama ni asubuhi, jogoo anawika, unajua hilo ni jogoo la asubuhi. Hao ni ndege wa asubuhi wanatuamsha. Huyu ndege huyu kawaida anapiga kelele zake mchana. Bundi, kwa kawaida huyu ni jioni ndio analia. Kwa hiyo unaona hata vitu vya kuhesabia masaa sisi unakuta ni vile vya asili. Sasa katika ufunuo tunasema ufunuo, kuna muda wa kibiblia au muda wa ufunuo, muda wa kibiblia. Tukisoma Biblia Takatifu tunasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia. Kumbe muda wa kibiblia kulikuwa na mwanzo.
Halafu Mungu akasema na iwe, ikaja siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya saba Mungu akapumzika. Unaona ni muda wa kibiblia. Kulikuwa na mwanzo, halafu naambiwa kutakuwa na siku za mwisho. Huo ni muda wa kibiblia. Teolojia yake ni ya ndani, lakini tunaona kwamba hata Biblia inaongelea mambo ya wakati. Maana tunasikia katika Ufunuo, hakika naja upesi, Ufunuo 22 aya 20. Kwa hiyo tunaona ni muda wa kibiblia, ni muda wa historia ya wokovu, kwamba Mungu amejifunua taratibu taratibu kutoka mwanzo wa kuumba ulimwengu, akaja akajifunua kwa manabii mpaka akafika Yesu Kristu, halafu akatuambia atakuja tena mara ya pili. Tunaona kwamba huo ni wakati wa kihistoria ya wokovu. Kwa hiyo tukitafakari sasa muda wa Kiafrika pamoja na wa kibiblia, unaona kuna ukaribu na wengine muda wao. Sipendi sana kuongelea tamaduni nyingine, nataka kuongelea huu wa Kiafrika ambapo tupo sisi na Biblia. Kwa hiyo kuna matukio, kuna historia, kuna zile hadithi za zamani zinazotueleza matukio na hapa tulipo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe muda una maana katika historia. Kwa hiyo mtu yoyote anayeandika historia, hata kama atakapokufa, basi muda wake bado unabaki duniani. Yesu ameandika historia kwa sababu ya uwepo wake. Manabii tunaosikia wameandika historia kwa sababu walikuwepo. Hata watu wengine ambao wako nje ya Biblia walioandika, walioishi vizuri na kuitengeneza historia na kuweka matukio, basi bado wanakumbukwa, tunasema wako kwenye wakati. Kwa hiyo kumbe kuishi bila kutengeneza historia ni kama hujaishi, hujatengeneza tukio lolote. Ndio maana hata watu washauri wanasema ujenge nyumba, upande mti au ufanye kitu gani ndio uache historia. Kwa hiyo kumbe matukio. Kwa hiyo wakati na teolojia, kuna wakati vile vile na teolojia. Wakati tunasema ni alama ya teolojia. Kwa hiyo tunasema hapo mwanzo tayari ni teolojia. Tunapotaja manabii waliojitokeza, tunaposema kanisa lililoanzishwa Yerusalemu ni alama, ni historia. Kwa hiyo wakati vile vile unajenga teolojia yetu. Kwa hiyo tunaposema vipindi cha Kwaresma lazima turudi Kwaresma ilikuja kujaje, ni historia vile vile inajenga teolojia yetu. Noeli tunayoiadhimisha imekuja kujaje, inajenga teolojia yetu. Muda wa kawaida tunaoadhimisha unajengaje teolojia yetu. Kwa hiyo wakati, muda unagusa vile vile teolojia yetu, ndio maana unaingia katika mwaka wa liturujia. Wakati vile vile unagusa liturujia yetu. Kwa sababu kama nilivyosema tuna mwanzo na vile vile tuna mwisho, tuna maisha ya baadaye. Kanisa linathibitisha ufalme wa kimasihi na Roho Mtakatifu katika wakati, katika muda. Na tunapoyaadhimisha mafumbo haya, sio kurudia rudia, bali ni kuleta uhalisia ambao ulikuwepo wakati fulani na tunauleta sasa hivi kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Katika liturujia tunasema kuna wakati, vile vile kuna nafasi. Yesu tunasema yupo daima nasi katika, sema hadi utimilifu wa dahari, maana yake hadi utimilifu wa wakati. Kwa hiyo wakati una maana sana. Kwa hiyo wakati tunasema ni anamnesis, maana yake kilichofanyika kipindi kile cha zamani tunakiadhimisha sasa kwa manufaa na mafaa yale yale ya zamani. Kwa hiyo wakati ni anamnesis. Kama nilivyogusia, wakati unaunganika na nafasi. Tunasema hakuna wakati bila nafasi. Hakuna wakati bila nafasi. Sasa ninaposema wakati na nafasi ni vitu gani hivyo sasa?
Wakati na nafasi. Tunaposema mfano wakati katika imani yetu, tunaposema Sabato, maana yake huo ni wakati. Siku ya Sabato au siku ya Dominika ni Sabato. Tunaposema mwaka tunamaanisha ni wakati. Tunaposema dhabihu ya asubuhi au masifu ya asubuhi, sala za asubuhi, sala za mchana, sala za jioni ni wakati. Tunaposema Pasaka, maana yake tunaongelea mwaka. Pasaka ya mwaka jana, Pasaka ya mwaka huu ni wakati. Kwa hiyo katika liturujia lazima kuna wakati, wakati wa sala, wakati wa misa takatifu, wakati wa kutoa sadaka. Lakini vile vile kuna nafasi. Nafasi ni nini? Nafasi niongee kwa mfano. Hekalu ni nafasi, maanake ni mahali ambapo tunaingia, tunakaa sisi, tunasali sisi kama binadamu, sisi kama watu wenye mwili, ni nafasi. Tunapoingia kanisani, ile ni nafasi. Tunaposema sinagogi, ambapo watu wanaenda wanakaa, wanasoma maandiko matakatifu, wanayatafakari. Kama tumesikia kwamba siku ya Sabato Yesu akaenda hekaluni, akaenda kwenye sinagogi, akapewa chuo cha nabii Isaya akasoma. Baada ya hapo akatoa maelezo, haya mlioyasikia, haya yametimia leo. Kwa hiyo unaona hiyo ni nafasi, nafasi katika kusali. Vile vile tunapotaja maeneo matakatifu, tunasema Yerusalemu ni nafasi, nchi takatifu. Tunaposema Bethlehemu ni nafasi, Golgota ni nafasi, altari tunapoadhimishia ni nafasi. Kwa hiyo yote haya tunasema hatuwezi kuongelea wakati bila nafasi. Kwa hiyo teolojia yetu ya mwaka wa liturujia inagusa wakati, vile vile inagusa nafasi. Kitu gani kiadhimishwe wakati gani na mahali gani? Ubatizo uadhimishwe wakati gani na mahali gani? Watakatifu waadhimishwe, wakumbuke siku gani na mahali gani? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Swali ambalo mtu anaweza kujiuliza hivi sasa, tunaposema muda au wakati, wakati ni nini kitaalamu? Labda tukiongea Kiingereza, what is time? What is time? Wakati ni nini? Wakati ni nini? Au tunaposema duration, what is duration? Lakini tunachoongelea hasa ni ile time. Muda ni kitu gani? Labda muda ni kutoka mahali fulani hadi mahali fulani, bado. Kwa hiyo kuna ugumu wa kuelezea muda. What is time? Kuna ugumu wa kuelezea muda ni kitu gani. Mtakatifu Augustino alijaribu kuelezea muda, lakini kila akijaribu anakwama. Ndipo anasema hivi, muda ni nini? Kama mtu hajaniuliza kwamba muda ni kitu gani, ninajua. Asa mtu asiponiuliza, nirekebishe hapo. Mtu asiponiuliza kwamba muda ni kitu gani, ninajua. Hata wewe ndugu yangu, kama mtu hajakuuliza kwamba muda ni nini, unajua. Lakini Augustino anasema pale ninapoulizwa, mtu anaponiuliza kwamba muda ni nini, anasema sijui, siwezi kueleza. Nadhani ndio sisi sote, ukiulizwa muda ni nini, huwezi kueleza. Lakini kama mtu hajakuuliza, unajua muda ni kitu gani. Tunaingia katika mtindo huo. Lakini hata kama hatuwezi kuuelezea huo muda kwa ufasaha, lakini katika uzoefu wetu tunafahamu muda, tunaweza kuuelezea katika nyanja tofauti tofauti. Sasa turudi kwa Wagiriki, wao wanauelezeaje muda? Wagiriki wanautaja muda katika makundi matatu. Wanauita Kronos, Kairos na Aion. Vitu vitatu: Kronos, Kairos na Aion. Ndio maana unasikia wengine wanasema chronometer, wametoa katika neno hili la Kronos.
Sasa tuanze na hii Kronos. Kronos ni wakati katika ujumla wake. Ni wakati unaopita, maana yake ukihesabu kuanzia saa moja hadi masaa mawili ndio Kronos, clock, Kronos. Kwa hiyo unahesabu muda unaopita kwamba huo umepita, jana imepita, ni miaka imeshapita, hiyo ni Kronos. Maana yake unaenda tu unahesabu sekunde, dakika, saa moja, masaa mawili, siku, miezi, miaka. Hiyo ni Kronos, chronometer, unahesabu ni muda huu unaopita. Kwa hiyo Kronos ni muda unaopita. Waswahili bado hatujapata jina la huo muda unaopita. Halafu kuna muda unaitwa Kairos. Kwa hiyo Kairos ni wakati unaofaa, sio unaopita, lakini ni unaofaa, ni wakati sahihi, ni wakati uliowekwa. Sasa muda uliokubalika ndio sasa, muda wa wokovu ndio sasa, manake wakati unaofaa ni sasa. Ni wakati Mungu ambapo ametuweka katika historia, wakati ulipotimia, wakati unaofaa, Mungu alimtuma mwanawe ulimwenguni. Kwa hiyo muda unaofaa. Kwa hiyo muda wa kiliturujia kwa kweli ni muda unaofaa, muda uliokubalika, muda wa kumtolea Mungu sadaka, sala kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo muda uliokubalika. Kwa hiyo muda wa kiliturujia hatuhesabu sana kama Kronos, kwamba liturujia ni dakika 2 au nusu saa, ni muda uliokubalika. Lakini vile vile kuna muda tunaoita aion. Aion. Aion inaonyesha wakati ambao tayari umeishi au wakati ambao lazima uishi. Muda ambao umeishi. Mimi nina miaka mingapi? Labda wewe una miaka 80. Nasema hii ndio aion yako. Maana yake umeishi miaka 80. Kama umeishi miaka 10, hiyo ni aion yako, ni miaka 10. Kwa hiyo muda unaoishi, lakini vile vile muda unaopaswa kuishi. Kuna ule ambao umeshaishi. Unasema hivi nimebakisha miaka mingapi niondoke hapa duniani? Kwa hiyo muda wako tangu uzaliwe mpaka utakapokufa, huu unaitwa aion. Ule ambao umeshauishi na ule ambao umebakia, ambao wewe hujui, anayejua ni Mungu, huo tunaita aion. Unaona wenzetu wa Greek walivyoweka vizuri. Kuna Kronos ni muda unaopita, masaa moja na nini, huo umeshapita. Muda unaopita huo. Lakini Kairos ni muda unaofaa. Muda gani nifanye kitu gani? Muda gani nisali? Muda gani nipumzike? Muda gani nifanye kitu fulani? Muda unaofaa. Lakini vile vile aion ndio hivyo, muda wako wewe mwanadamu, wewe muda wako unaoishi tangu uzaliwe hadi sasa, umeishi miaka mingapi? Umebakisha miaka mingapi? Unajipangaje huu muda wako ambao wewe Mwenyezi Mungu amekupa? Kwa hiyo hata katika masuala ya liturujia yetu, mwaka wa liturujia, tunayatafakari hayo katika ujumla wake. Tutatafakari hiyo Kronos kwamba okay, ni siku kweli zinapita, kwamba siku moja katika nyumba ya Mungu sawa na miaka 1000 ina maana gani? Januari imepita, tuko Februari, sasa hivi tuko mwezi huu. Je, ina maana gani? Nimesha kuwa na miaka 20 imeshapita, hii ni Kronos, ina maana gani? Lakini tunapokuja katika Kairos vile vile unasema ina maana gani katika maisha yangu? Wapendwa watazamaji, nimewaletea kwanza hii kama utangulizi wa kugusa huo mwaka wa liturujia, kutafakari pamoja wakati wako, wakati ambao tunao. Hiyo Kronos ina maana gani? Hii aion ina maana gani katika maisha yako wewe kama binadamu? Maana saa nyingine sisi binadamu hatuhesabu siku zetu, tunafikiri kwamba labda tutaishi milele. Hiyo ndio aion. Kwa hiyo tunitafakari katika mwaka wa liturujia. Ndio maana nilipoanza nimesema mwakani ni mwaka wa jubilei, jubilei ya kanisa, miaka 2025 tangu Ukristo uanze hapa duniani. Je, hiyo miaka 25 ina maana gani sisi kwetu sisi kama Wakristo?
Ina maana gani sisi kama dunia tunaosema miaka 2025 tangu kuzaliwa Kristo? Ina maana gani katika imani yako wewe kama Mkristo, kama padre, kama mtawa, kama mlei, kama mhudumu ndani ya kanisa, lakini zaidi sana wewe kama mwanadamu, ina maana gani? Niwashukuru kwa kutega sikio kuendelea kusikiliza makala zetu. Tunawashukuru mafundi wetu mitambo Simon Peter pamoja na wenzake wanaotusaidia kila mara katika kufanikisha vipindi vyetu, bila kumsahau dereva wangu aliyenisindikiza Bwana Mashaka, ambaye kila mara naye yuko tayari kunisindikiza studio kwa ajili ya vipindi vyetu. Niwatakie kila laheri tunapojiandaa kwa mwaka wa Jubilei, mwaka wa 2025. Mungu aendelee kuwabariki na tumalize kwa sala. Tunakimbilia ulinzi wako, Mzazi Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.